Maziwa si umetoka kunywa sasa hivi jamani? Eh? Kande si umetoka kula wewe? Na kipolo si umekifuta wewe jamani? Eh? Jamani, kama boxer. Ah, sio nikulaze jamani.
Kiboga,
Wapi?
acha kutumia diapers za ajabu kwa mtoto wako.
Ndio hizi tunazotumia za mtaani jamani, nitumie zipi?
Tumia diapers za Giggles.
Giggles.
Giggles cha diapers humfanya mtoto aweze kulala na kushinda kwa amani bila usumbufu. Kwa mzazi au mlezi, unaweza kutambua kama diaper ya mtoto wako imejaa bila ya kumvua au kumchungulia kila mara kwa kuangalia kiashiria kama kimejaa au la. Giggles Diapers humpa uhuru mwanao wa kucheza bila kujali kuvuka au kubanwa sana na diaper, kwa sababu imetengenezwa na mipira inayovutika kulingana na kiuno cha mtoto.
Giggles, furaha ya mtoto ndio furaha ya mama.
Halo. Mwanangu vipi? Wewe uko wapi? Njoo basi tufanye service mwanangu, tuchomoke, tuwahi kuchomoka leo. Mimi nishafika na nipo hapa, ndo namsikilizia atoke. Eh. Haya, fanya faster basi mwanangu, faster basi. Haya, poa, haina noma, haina noma.
Sopa.
Eh, babu.
Vipi?
Bosi, safi.
Uko wapi?
Ah. Babu, shikamoo.
Marahaba, uko wapi? Mbona tunapishana?
Ah, babu. Ah.
Uko huku.
Nipo bwana babu bwana.
Nilikuwa naangalia chombo.
Ah, hakiko vizuri babu, hakina shida. Shikamoo.
Marahaba, nilikuwa tunaangalia vizuri, kiko safi.
Babu kiko vizuri, hakina shida.
Iwe mama.
Nakitunza babu, nakitunza.
Na ndio maana nikasema kwamba bora ununue bajaji kuliko kununua pikipiki.
Ndio. Kweli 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 kweli.
Kwa sababu pikipiki ukimpa mwendeshaji si anakuwa miezi 10 afya kwake wapi na wapi kunguru kwenye manati.
Ya kwake na kwake. Hapo hela yako.
Mbona
Unajua babu, katika wazee ambao wanafaidi maisha, sawa? Hela yako ya kustafu, wewe unakula maisha.
Mimi sinaona mbali, mimi naona mbali.
Yaani kama uko kazini yani.
Nikasema hivi kama chombo. Ukimkabidhi mtu ina maana hesabu kila siku.
Kila siku
Na mimi sitaki siku kupitisha, kwanza kuna kupumzika. Yaani mpaka Jumapili kazi, Jumamosi kazi, Ijumaa kazi.
Hatupumziki babu. Kazi. Nataka upige. Nataka upige service mimi niondoke. Piga service mimi niondoke babu.
Safi, nikipenda chombo changu na kipya kiko imara sana.
Alafu tairi babu original hizo nzuri.
Si Mjerumani?
Yeah. Ah, Mjerumani eh?
Wewe Mjerumani, Mjerumani.
Yaani babu umecheza sana yani.
Kiboko hiyo Mjerumani hiyo.
Yaani babu yani unakula bata yani unajua. Yaani wewe mstaafu ambao unajielewa.
Hey.
Sio siri wala nini yani.
Sopa.
Tayari, babu.
Hebu njoo, njoo.
Eh?
Njoo.
Nini tena?
Simama hapo. Sasa nani na miwani kama anachomelea geti huyu? Nani?
Ah, babu mjui huyu. Huyu ni African Boy Jux.
Nani?
AKA Baba V lakini aliyopita.
Huyu.
Jux.
Huyu ndio Jux.
Jux msanii mkubwa sana Tanzania huyu babu.
Sasa hii bajaji ya kwangu mimi. Sasa mbona mbandika huyu?
Unajua kwa nini babu? Huyu ni mtu wa vibe. Umeelewa sijui? Mtu ukiwa na vibe lazima upate ile value, unajua eh? Kwa hiyo ukimweka hapo kuna mashauri watu wa chuo wale wanakuja. Bajaji ya Jux jamani, nyuma kuna Jux anakuja anaingia ni hivyo. Wanaja kama wote yani.
Okay. Sasa. Kwa hiyo bajaji yangu mimi unaweka picha ya Jux ili watu wapate vibe kwenye bajaji yangu mimi. Kwa sura hili, si ndio?
Ah, hii sura hii hapa.
Sasa wewe uje kuniomba picha kwangu mimi kabandika hapa jamani.
Hey, babu wewe picha yako ndio hapa nyuma. Babu jamani, wewe sio maarufu. Huna hata vibe. Sasa babu wapi na wapi sasa?
Nataka nikuulize kitu kimoja. Hebu naomba uniambie hivi mkataba wa bajaji unajua ni bei gani?
Ah, kwenye mkataba milioni 8.
Nane.
Yeah.
Service anafanya nani?
Hii wewe mwenye chombo. Haina shida.
Na huyu mweka huyu ni nani pia? Hii inamuhusu bajaji.
Ah, kwa bajaji yeye anaingia.
Subiri, huyu anaingia.
Kwa bajaji yeye muhusu, sema.
Ah, tulie tulie hivyo, tulie hivyo.
Yaani babu mimi.
Ah, tulie hivyo, tulie hivyo. Sitaki tulie hivyo. Kwenye wewe ukaona mtu akumweka hapa ni huyu, si ndio? Kanyinyi. Wewe tulie hivyo, tulie hivyo. Yaani kama unanyolewa, tena nyoleza kwapa. Tulie hivyo. Kanyinyi.
Eh, babu.
Hivi nani bichwa hili? Na nani?
Babu kwani umfahamu huyu?
Simjui, ndio maana nimekuuliza nani huyu?
Babylon Busy huyo babu.
Babylon Busy.
Eh, au Mr. Blue au Kabaisa.
Mr. Babaisa eh? Njoo njoo hapa, njoo hapa.
Ya, umfahamu babu huyu?
Simama hapo. Ile bajaji ile unajua ni bei gani kwenye mkataba tulioandika pale?
Ailo niambie milioni 8 babu.
Ameitoa nani kununua ile bajaji?
Wewe hapo.
Mimi eh?
Ya.
Service anafanya nani kwenye bajaji?
Wewe mwenyewe.
Kwenye wewe umekosa watu wa kuwaweka kwenye nyuma ile bajaji yangu.
Ukamweka nani? Umesema nani yule? Anaitwa nani?
Yule Babylon ni Baisa.
Babylon Baisa. Ndio mweka pale kwenye bajaji yangu mimi.
Mr. Blue.
Mr. Blue. Wewe ulikosa picha yoyote hata kwangu mimi kubandika pale?
Sababu picha yako wewe babu, wewe na bibi, nyinyi hamna vibe.
Wewe nishaongea na wewe, nyamaza. Naongea na huyu, siongee na wewe Sopa.
Haya.
Alafu babu hizi
Nitakutoboa. Umeelewa? Kwa nyinyi mmekosa hata picha kubandika pale kuniomba mimi, hata bibi yenu nibandike pale nyuma, na hapa mmeenda kuchukua mabichi wale mengine, sio sema kabisa, na hapa huyu nani sio mlamba lamba lips nyinyi. Kwa hiyo mmeweka picha zile, si ndio?
Babu, kwani kuna tatizo gani kuweka picha? Unajua tunaweka hizi picha kwa sababu warembo wanataka waone wasanii wakubwa nyuma ya bajaji nini, ndio wanapenda swaga hizi.
Wao ndio wamenunua bajaji.
Bajaji umenunua wewe, lakini sasa wanapenda hizo swaga, yani picha kubwa nini. Si unamuona kama Juma Jux.
Unajua babu, dunia hiyo imebadilika sasa hivi. Dunia sasa hivi inaishi kwa vibe. Umeona bwana? Bajaji kama unaweka nyuma vibe kama hiyo hapa, au sio bwana, wapi wanapata kuvaibika. Umeshaona babu?
Kwa hiyo mwenye bajaji hana vibe. Mapicha picha ndio ana vibe.
Asa babu wewe ni maarufu babu, wenzi zako za msondo babu wewe maarufu. Hao watu maarufu babu.
Nipe nani? Nipe funguo.
Sasa fungua nini tena babu?
Kanyinyi, hebu nipe funguo Kanyinyi. Wewe lete nitakurudishia, lete.
Utanirudishia?
Lete funguo, usinijibu hivyo, lete funguo.
Sasa babu si vitu kana kuongea tu, kwani shida iko hapa kana peana mambo ya funguo na
Hey, nakumaliza mimi.
hii babu funguo hii hapa.
Huo ndio mtama wa damu mchovu na nini na mbasha huo. Lete funguo. Sasa nasemaje wewe utaenda kwa Jux na wewe nenda kwa Kabaisa. Sio mimi.
Babu we.
Babu.
Babu. Babu tuongee basi babu.
Mnashoboka.
Babu.
Nyinyi mnashoboka, simnashoboka.
Babu tusikize bana babu bana.
Babu, sipanyi.
Simnashoboka. Nenda.
Babu, babu.
Siseme panic wewe. Bwege nini? Ondoka. Jibu bwege nini? Na mimi nataka shobo. Mimi nataka shobo na Kabaisa. Nataka shobo na kwani sio picha yangu. Simnashoboka. Nashoboka na wasanii. Nendeni kwa Jux. Nendeni kwa Kabaisa. Akape bajaji. Mnang'ata nini na manyigu?
Kuna zawadi tumekuandalia.
Zawadi gani?
Sasa subiri kidogo. Geuka kwanza.
Au unataka kunifanya nini?
Ah, unaogopa nini baharia? Fungua.
Wajukuu zangu. Sawa, amenipatia zigo tena la maana. Lakini nitaliweza kweli kwa umri huu jamani?
Wewe umekuwa na haraka wakati zawadi bado hazijaisha. Subiri mshua.
Seven Night Energy Drink ni kinywaji kinachoongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanaume na wanawake. Haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18.
Ondoka. Nilikwambia hizo dharau dharau zako hizo tutawezana?